Mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kupeana ule mwendelezo wa zile taarifa zote ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, especially pale Instagram, IG. Tunafahamu kwamba usiku wa jana pale katika visiwa vya Zanzibar kulikuwa na tukio kubwa kabisa la show za ugawaji wa tuzo za Trace Music Award. Sasa tunafahamu kwamba A-list la wasanii kutoka hapa Tanzania walikuwepo wengi sana, walipewa nafasi kupanda kwenye jukwaa kubwa kabisa la kiburudani la Trace Music. Tukamwona kwamba Marioo alikuwa ni msanii wa kwanza kupanda katika jukwaa lile la kutoa burudani nzuri kabisa, lakini pia tukamwona yeye Harmonize Tembo kutoka pale Konde Gang naye akaenda kutoa burudani kwa watu ambao walifika kuenjoy mziki mzuri na moment ambazo ziliandaliwa na Trace Music Award. Sasa ikafika time ya Diamond na akafanya alichotakiwa kufanya, akatoa burudani nzito kabisa heavy kwa watu ambao walijitokeza pale katika usiku wa Trace Music Award katika visiwa vya Zanzibar. Ikafika time ya King, tunamzungumzia Alikiba, CEO kutoka kwenye record label ya Kings Music. Yeye bwana, time yake ya kupanda jukwani ilipofika kwenda kutoa burudani kwa wale wote ambao waliofika kupata burudani kali katika jukwaa lile la Trace Music, yeye Alikiba akuwepo na akaamua kuondoka. Sasa vyombo vya habari na wambea wa habari kutoka hapa Tanzania wanajitahidi kujua ukweli wa chanzo kilichomfanya yeye Alikiba kuamua kuondoka katika usiku ule wa tuzo za Trace Music katika visiwa vya Zanzibar. Sasa kama unavyojua, wambea ni wengi sana kwenye vyombo vya habari. Wengi wakasema kwamba chanzo cha yeye Alikiba kuamua kuondoka ni kwamba Alikiba hakutaka kupanda kwenye stage, alitakiwa yeye aanze ndio afatie Diamond Platnumz. Yeye yani inaonekana kabisa kwamba Alikiba alitakiwa aanze kupanda jukwani alafu akimaliza yeye ndio apande Diamond Platnumz. Alitakayajulie yale yaliyofanyika kule Nairobi kati ya msanii kutoka pale Kenya, yes, na Diamond Platnumz kung'ang'ania yule msanii kwamba yeye ndo aanze kupanda afu Diamond afuatie. Hichi ndo kilichotaka kutokea pale katika visiwa vya Zanzibar. Alikiba alitaka yeye ndo awe wa mwisho. Yes, Diamond Platnumz angeanza afu yeye Alikiba ndio afuatie. Sasa inaonekana kabisa hii ni sababu ya wambea kusema yeye Alikiba akaona kama mizinguo fulani akaamua aondoke zake katika viwanja vile ambapo tuzo hizo za Trace Music Awards zilikuwa zikitolewa. Sasa kabla tujaendelea mbele bwana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote ambazo sisi tunazidi kukupatia wewe. Comment yako ni muhimu pia kwa hicho ambacho amekifanya Alikiba kuondoka katika jukwaa lile au katika viwanja vile ambapo show nzima za Trace Music Awards zilikuwa zikiendelea. Wewe unahisi sababu ni ipi? Wale wadako wanasema kwamba yeye Alikiba alitaka awe wa mwisho kabisa kutumbuiza katika show hile, akutaka Diamond Platnumz awe wa mwisho. Sasa hizi ni sababu mbalimbali ambazo hazina mashiko yoyote, lakini vyombo vya habari na wapenda udaku wote wanazidi kufuatilia. Yes, lakini pia kabla hatujaendelea mbali, comment yako ni muhimu bwana kwa hicho ambapo amekifanya Alikiba. Yes, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, wa kwanza kupata zile taarifa zote na mwendelezo wa hii habari mpaka pale utakapojua ukweli. Mimi ni Mswati, mpaka pale baadaye. Bye bye.